Alladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha, wale ambao watafikiwa na mitume wetu wakawasomea aya zetu wakazikadhibisha hizo aya na wakafanya kibri kwa mitume wetu. Ulaika ashabu nari, hao ni watu wa motoni, hum fiha khalidun, wataishi humo milele. Faman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban au kadhaba biayati, ni dhalimu sana mtu ambaye anazua uongo kwa Allah au akazikadhibisha aya zake. Ulaika, hawa wanaozua uongo na kukadhibisha aya za Allah, yanaluhum nasibuhum min alkitab, watalipata fungu lao katika kitabu, kwenye maandiko ya Allah. Kile wanachokitayarisha ndicho watakachowekewa, watakuta sehemu yao ya amali zao walizofanya. Wakiishi katika upinzani, hawasikii aya wakisomewa, hawazitendei haki, watakaa hivyo hata idha jaatuhum rusuluna, mpaka watakapojiwa na wajumbe wetu. Hawa wajumbe ni malaika wa kuchukua roho. Hata idha jaatuhum rusuluna, wamepinga aya wakawakadhibisha mitume mpaka wakaja wajumbe wetu, yatawafaunahum, kuja kuchukua roho zao. Hao ni malaika wa kuchukua roho. Malaika pia huwa wanashangaa watu wanaokufa vibaya. Huyu tunamchukua umri huu, keshatumia muda wa kutosha, hajafanya chochote cha maana alichopaswa kufanya. Kwa hiyo malaika pia huwauliza hao watu ambao wamehudhuriwa na mauti. Qalu, au malaika husema, aina ma kuntum tad'una min dunillah, mwisho wa maisha yenu ya duniani ni leo, leo ndo unaondoka. Sasa ile miungu yenu mlokuwa mnaiabudu badala ya Allah iko wapi? Allah katutuma tuchukue roho. Miungu yenu mlioiabudu mkasema itawakinga itawanusuru iko wapi? Qalu, au watu hujibu wakasema wakati ule, dhallu anna, wametupotea. Miungu yetu tulokuwa tunaiabudu katika maisha yote ya duniani sasa hivi haipo hapa katika macho, imetupotea. Washahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Pale wakati wa kufa mtu hujishuhudia mwenyewe, yeye mwenyewe anakiri kwamba mimi nilikuwa kafiri, yale niliyotakiwa kuyafanyia kazi nimeyapinga, yale niliyokatazwa kwamba yana hatari na mimi ndio niliyofanya, na sasa ninaondoka vibaya. Wakati wa kufa mtu huwa anajua. Kwa hiyo message hiyo ni kwa wanadamu wote, na Allah kaita hivyo, ya bani Adam, enyi watoto wa Adam. Maana maagizo hayo alipewa baba Adam mwenyewe wakati anashuka kutoka juu, tumepitia huko juu. Ihbitu minha ba'dukum li ba'din adu, shukeni nyote ardhini na mtaishi kwenye uadui wenyewe kwa wenyewe, lakini mtaletewa muongozo. Atakayefuata muongozo wangu hatakuwa na hofu wala hatahuzunika. Kwa hiyo mitume wameambiwa hivyo na waliopelekewa mitume wameambiwa hivyo hivyo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Ya bani Adam, enyi watoto wa Adam, imma yatiyannakum rusulun minkum, endapo watakujieni mitume ambao ni wanadamu wenzenu wanaotokana na nyinyi, yakusuna alaikum ayati, wakakusomeeni aya zangu. Nikiwatuma mitume ambao ni wenzenu wakakusomeeni aya zangu, moja katika mawili litatokea, ni kukubali au kukataa. Sasa famanittaka, atakayemcha Mungu akaogopa kurejea vibaya, wa aslaha, akatengeneza amali zake, akakubali kuishi maisha ya ibada, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawa hawatakuwa na hofu juu yao wala hawatohuzunika. Tafsiri yake ni kwamba almuradu, maana muradi, makusudio ya aya, banu adama jamia alumami. Banu Adam maana yake ni umma zote, tangu watu wa mwanzo mpaka wa mwisho, wote wanasemeshwa kwa kitabu hii. Walmaana, na maana ya aya, Allah anasema kuambia wanadamu wote wa zama zote, in yajiikum rusuli, ikiwa watakujieni wajumbe wangu, alladhina arsaltuhum ilaikum, ambao nimewatuma kwenu kufikisha ujumbe wangu kwenu, yubayinuna lakumul ahkama wa sharaia, nitawatuma waje wakubainishieni hukumu zangu na sheria, mpango mzima wa maisha na taratibu zake, vipi mnatakiwa muishi, mutaelekezwa, sio mbuni kwa akili zenu. Sasa wakija hao wajumbe wangu kukuelekezeni vipi mnapaswa kuishi, musikie, mufuate, mafanikio yenu yako hapo. Famanittaka, atakayemcha Mungu kwa kufata huo utaratibu, akawasikiliza hao mitume, akaendana na hizo aya atakazosomewa, wa aslaha, na akafanya vyema katika amali zake, atakayeishi vizuri, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawa hakutakuwa na hofu juu yao wala hawatahuzunika. Kuna vipindi kutakuwa kuna kuja mambo ya kuhofisha, ya kutisha. Waliofata utaratibu watatishwa na nini? Na wamefata utaratibu, hawaharibikiwi. Na yanayokuja yote si wameshaambiwa kwenye hizo aya, kwa hiyo hawashtuki, wanafahamu tuliambiwa litakuja jambo fulani, litakuja jambo fulani. Kwa hiyo lolote litakalotokea, mtu aliyefata utaratibu hashituki, anaelewa, keshajipanga. Sasa wewe acha tu kwa kujitayarisha. Lakini aliyemcha Mungu kwa kufata utaratibu, akafanya amali njema alizoelekezwa, famanitaka minkum rabbahu, katika nyinyi yoyote atakayemcha Mola wake, hivyo akijiwa na mtume akakubali utaratibu. We ukiona haufai, we achana nao tu, si unayaweza, we achana nao, lakini ndo utakuja kukuta matokeo yake baadaye. Atakayemcha Mola wake bifi'li taati, kwa kufanya matendo ya kuonyesha utiifu kwenye maagizo anayopewa. Usifanye hivi, anawacha. Fanya hivi, anafanya. Huyo ndo anamcha Mungu. Famanitaka minkum rabbahu, miongoni mwenu yoyote atakayemcha Mola wako, bifi'li taati wa tarki almuharramati, kwa kufanya mambo ya kumtii Allah na kuacha yaliyoharamishwa. Fala khawfun alaihim fil akhirah, maisha yajayo ya akhira, watu kama hawa hakuna litakalowahofisha, hawataogopa lolote. Wala hum yahzanun, wala hawatahuzunika kwa yale mazuri walioyaacha duniani baada ya kufikwa na kifo. Hawa wanaishi vizuri, wanafuata utaratibu, wanaondoka vizuri, Mola wao kawawia radhi, na yatakayojiri huko mbele yote watakuwa wamejipanga, wamejiandaa nayo, kwa hiyo hawashtuki. The opposite is the case. Walladhina kadhabu biayatina, lakini wale ambao ziliposomwa hizo aya zetu walizikadhibisha. Fanya hivi, yeye ndo kaacha. Hichi usifanye, yeye ndo anasema nitafanya. Kukadhibisha ni kwenda kinyume na maagizo, ni kutokuwa mtiifu. Walladhina kadhabu biayatina, na wale watu wote ambao watazikadhibisha aya zetu zikija, wastakbaru anha, na wakazifanyia kibri, Maana unakadhibisha jambo na huku unajua, unaamrishwa jambo, amri umeifahamu, hutekelezi kwa makusudi. Unakatazwa jambo na ujumbe wa kukatazwa umekufika, ukalifanya kwa makusudi. Ulaika ashabu nari hum fiha khalidun, hao ndo watu wa motoni na wakiingia huko wanakaa milele. Wa amma man kadhaba wastakbara anil imani, atakayekadhibisha tena kwa kibri, akafanyia kibri imani, bima jaa bihi rusula, kwa kuyakomalia kuyakataa yale yote waliokuja nayo mitume wangu, faulaika fi nari jahannama makithun, hao wataishi kwenye moto wa jahannam, la yukhrajuna minha abadan, hawatotolewa kamwe. Makusudi unaenda kinyume, unamwendea kinyume nani? We nani? Kwa hiyo ishi hapa kwa kufuata utaratibu, uwe mtiifu, mcha Mungu, mnyenyekevu, ufanye itakiwavyo, ndo salama yako hii. Ukiishi tofauti utafanyiwa tofauti, hasara yako wewe mwenyewe. Utafurahi leo kidogo, lakini muda tu kisha wa kuishi hapa utaona matokeo ya furaha yako batil. Faman azlamu, ni nani aliyedhalimu zaidi? Maana yake hakuna mtu dhalimu mimman iftara ala Allahi kadhiba, kumshinda yule anayemzulia Allah uongo, au kadhaba biayatihi, au aya za Allah zimesomwa kazisikia yeye akazikadhibisha. Anazua jambo akasema hili Mungu kaamrisha, kama hao waliosema hapo juu, wa idha faalu fahishatan, wakifanya machafu yao, qalu wajadna alayhi abaana, wanasema hivi ndo wazee wetu walivyoishi. Wallahu amarana biha, tena Allah katuamrisha tufanye hivi, katuamrisha tuwatii wazee, na wazee walifanya hivi, wametulea hivi, kwa hiyo hatujakosea kabisa, tuko sawa. Uongo wanazua. Sasa anayezua uongo au kadhaba biayatihi, au akazikadhibisha aya za Allah. Ndiyo, kwa mfano wazee wako waliishi hivi, walifanya hivi, mtume sikishakuja hivyo alivyofanya mzee wako sikishakatazwa, sasa hivi haitakiwi, acha. Anasema mzee wangu alikuwa yuko sawa kuliko huyu mtume, ukamfata mzee wako. Sasa Allah kaanza aya kama kwa swali, faman azlamu, alistifahamu lilinkari. Hilo swali maana yake ni kukataa, sio swali unatakiwa ujibu. Nani dhalimu zaidi kuliko anayemzulia Mungu uongo? Maana yake hakuna mtu dhalimu zaidi ya anayemzulia Allah uongo au akakadhibisha aya zake, ndo maana yake. Man akbahu wa ashnau, ni nani mtu muovu aliyeumbuka, aliyekosa hadhi na heshima, mimman, kumshinda mtu ambaye taammada alkadhiba ala Allahi, kazua uongo akamuunganisha nao Allah. Ana lake akasema hili la Allah, kalisema au kaliandika au anaamrisha, kumbe sivyo. Huyu dhalimu sana, yeye kapotea, anawapoteza na wengine. Au kadhaba biayatihi almunazzalati, au akakadhibisha aya za Allah zilizoteremshwa wakapewa mitume. Huyu ni dhalimu sana, anayezua uongo akauhusisha na Allah, au aya zinasomwa na kazifahamu yeye akazikadhibisha, anakuwa ni mtu dhalimu sana. Ulaika, watu kama hawa, yanaluhum nasibuhum min alkitab, litawafika fungu lao katika maandiko. Yusibuhum hadhahum, litawapata, yusibuhum hadhuhum fi dunya, litawahusu fungu lao hapa hapa duniani, mimma kutiba lahum, katika yale walioandikiwa. Yani hii ni kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sura ya 30, Suratu Rum, Dhahara alfasadu fil barri wal bahri, huwa yanatokeza maharibiko, ufisadi unajitokeza nchi kavu na baharini. Na ukijitokeza ufisadi au maharibiko, sababu yake bima kasabat aidi nasi, ni watu ndo wanaosababisha. Kama watu wangelikuwa wanaishi kama walivyoelekezwa bila ya kufanya makosa, wangeishi hapa duniani kama washaingia peponi, maisha yangelikuwa mazuri. Lakini hawaridhiki na hivyo, wanapenda wafanye makosa, na makosa wanapoyafanya watu, taathira yake huwa inajitokeza japo kwa kiwango kidogo.